Kawa kama dawa. Eugene. But why do you love this nini?
Yeah.
Hii kitu, hii kofia umeweka nini backwards?
Lazima nikae ugly ndio msinipende. Mimi sitaki wasichana.
Sasa Sasa hii ati ndio uko ugly.
Yeah.
Si ati ndio ukae handsome.
Ndio nikuwa ugly ndio wasichana wasinisumbue.
Sasa kwani unadhani sisi tunapenda watu ugly?
Kwani? Kwani unapenda?
Si kofia ni makeup? Yeah, kofia ni makeup.
Kofia si makeup.
Kofia ni makeup.
Mi yangu hii.
Kofia ni makeup.
Tumeanza kuingiliana.
Hebu toa. Hebu toa. Toa toa.
Hebu angalia hiyo kamera straight. Hebu songa karibu ya kamera. Songa tu karibu. Umesonga? Eh?
Eh?
Sasa hivi mvua ya upepo ikinyesha. Sasa hivi mvua ya upepo ikinyesha, producer, na huyu jamaa wako huyu. Na uje tutembee huko nje na hii mvua ya upepo.
Eh.
Eh. Utakaa venye mimi nataka nikae hivi.
Hakuna, unajua saa ladies lazima tu tuweke that ka glow up.
Eh.
Si hata not hata because of ati nini, ati ni makeup ama nini, for your own confidence and like too, you just need to look appealing for your own self.
Which glow. Why look appealing bana?
For yourself.
Mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ni mwanaume. Mwanaume hata ingekuanga possible bomu ingekuwa yui ndio ingekuwa alama ya wanaume.
Mbona basi mbona basi kuna mbona
Unanielewa? Eh, wanaume tunafaa tukuwe mwanaume. Ndio maana nakwambia hata kama bomu ingekuwa yui ndio ingekuwa alama yetu. And you're supposed to do everything in a gentleman way. Strong, strong, hard, hard.
Sasa what is being a gentleman?
Being a gentleman. Hiyo ni siri ya wanaume jamani.
Sasa si utuambie, si kuna wanaume si mna watch.
Hizo ni vitu wewe unataka nikwambie vitu hizi ni vitu tunaongeanga tukiwa men's conference.
Wanaume wana men's conference nini?
Unataka nikuwe msaliti? These are things we speak when we're in the men's conference. Eh.
Sasa men's conference, but then mnaongea nini kwa ati mbeke?
Venye hatufai kutuma transport. Oh, pole. Nimeachia hapo.
Hakuna ongea ati mfai kutuma una invite mtu alafu hutaki kutuma transport.
Sina kuambia vitu tunaongea tunafanya tukiwa men's conference. Wapi sasa ya nini?
Sasa yeye amepoteza
Okay. Wewe huwezi nitumia transport nikuje.
na kutumia transport kama nani?
Na mbona mimi nikutumie?
Wewe unanitumia juu unanitaka.
Eh? Kwani ukikuja kwangu mimi ndio na benefit ama ndio na benefit?
We, ngoja, unaniita alafu nikuje na fare yangu.
Ama tuna benefit? Ndio nakuuliza, si unakuja kula chakula kwangu?
Kwani wewe ni Mrasia? Kwani wewe ni Mrasia?
Unakuja kula chakula kwangu. But then you know ladies sometimes listen, ngoja kwanza niwaongeleshe.
Umekuwa Mrasia bro. Ati anataka kutuambia tuko tunatumia fare.
Why is it that we send that transport? Mbona tunaituma?
Because you know you need to say, because you are being gentleman.
Why?
Because you are being gentleman.
In the 10 point agendas that we write during men's conference, we don't, hakuna mahali kitu kama hiyo.
No. Let me tell you, if you are a gentleman, you always love your woman to depend on you. Hata kama si ile 100%. Sikia mjukuu huko venye amelia, Ni ukweli. And let me tell you, mnacheka nini? Reality. If you are a man, you love being a provider.
Let us continue being single.
Na ukiona huyo dem mwenye hutaki kutumia pesa umtaki.
Providing in terms of security.
No, it's security.
Only that security.
It's security. Na wacha
Wait, wait, wait. What is the role of a man in your life?
hey baby boy, si nini?
Mean
Unalipa hizo mabills kwanza ndio tuonge.
bills.
Like you should take care of me.
But I don't know if you're realizing something from Jen.
Ebu nimerealize nini?
Ati our role is to pay bills.
What does she do?
Wait. See providing.
Our role is to pay bills.
Provide in short.
Bills.
Provide bills, provide security, provide leadership, provide harmony, provide security, providing every, like you just provide.
But why was bills number one?
No, see, financial finances. Like for, let me tell you one thing. For a woman to be secure, number one, ni sawa.
Umefanya nimeingizia sana kwa hii show.
Lakini wacha nikwambie ukweli, hakuna mapenzi bila pesa. That's reality. And
Si pesa ya mwanaume ndio ina sustain mapenzi peke yake. Do you know what you are meaning?
sikatai, lakini yeah.
Do you know what you are meaning? If today we were couples and I have 70,000 and you have 20,000, hiyo nyumba iko na pesa ngapi?
70.
Kumbe unajua.
Ama aje guys. Sio nyumba iko na 70.
Listen, your wife has 20,000, you have 70,000. Hiyo nyumba iko na pesa ngapi? 90.
70,000.
Eh?
70,000 guys.
70 plus 20 is 70.
Yeah. No. No. You have you seen anywhere 20,000? Where is 20,000? Where?
See, I'm saying
No, leave words alone. Leave your words. Where is which 20?
70 plus 20. How?
Which 20, my brother? Which?
Where is that 20? You are just saying there is no even that 20.
Wala heri utoke uende ujisustain na hiyo 20 yako huko nje.
Hakuna. Hapo hapo tuko tu na 20, na hiyo 70 yako. Hakuna pesa kwa hiyo nyumba. Nini?
Mimi unanipea tu wasiwasi.
Ya nini?
Ladies, we are sorry.
Why?
We are not ready.
Be ready. Na ndo unakuta, let me tell you.
You are free to cut yours. For us, we put a full stop.
No, hata tuwakati. Let me tell you, hata tuwakati. And that's why unakuta mademu wengi wanaenda na wababas. Kwa nini? Because those men know how to provide 100%.
Which men were babas?
Yeah, 'cause si ni sasa na si uzuri akikupea hiyo, si amelipa kwake rent, ameweka bibi yake kwa boma.
Unakula fisi ya wenyewe alafu unasema una provide 50%. Wewe uko sure? How sure are you?
Why those men know how to nini wapi?
Bibi yake amekula.
Uliza wa babas. Let me tell you one thing. Na no wonder unaona hata wacha nikwambie
I'm just going to let you speak, by the way. Siendi kuchangia because
Eugene, acha nikwambie, unakumbukanga hata wacha kuchangia. Let me just say one thing.
we also need MGBV.
Oi.
We also need MGBV.
And wacha nikwambie one thing, unipinge kama if I'm not right. The old wazais, like our grandfathers and great grandfathers, acha na our fathers, the great grandfathers na great grandfathers na grandfathers, yeah. Those men had more than one wife. Ukweli uongo? Ukweli uongo?
Walikuwa na more than one wife. With reasons, with reasons.
Si wife, si ndio?
Okay.
Wait, si me I'm talking. Most of them walikuwa na more than one wife, si ndio? Those men had bomas. Ukweli uongo?
Walikuwa nazo.
Walikuwa na boma.
Ukweli.
Walikuwa na cattles. Na walikuwa na mashamba. Ukweli? Hao wazee walikuwa wanasomesha watoto wao. Ukweli uongo? Huyo mama hakuwahi lipa fee ya mtoto. Ukweli uongo? Huyo mama hakuwahi nunua chakula kwa hiyo boma.
Nakusikiza.
Si ndio? Ukweli uongo? Si uzuri una agree? Huyo mama hakuwahi nunua chakula kwa hiyo boma.
Si shamba iko.
Ah, sasa ndio nakwambia kazi ya huyo mama ilikuwa kufanya nini? Amke, apike chakula.
Kuzaa.
Aya, amke kwanza apike chakula. Aende shamba, alime. Juu ya nini? Amepewa hiyo shamba, si ndio? Azalie huyo mwanaume. Kwa nini? Si huyo mwanaume anampea kila kitu anahitaji kwa maisha ama? Where does that woman get the attitude to disrespect this man? Atatoa wapi nguvu ya kudisrespect huyu mwanaume?
So unamaanisha tafute shamba mlime?
No, the thing is providing for a woman gives a woman security. Na ukiprovidea
No, the kind of providence nowadays you guys need. Uzuri umesema the you may explain to those ladies who are hardworking, walikuwa shamba wanajilimia.
No, kwani sisi si hardworking?
Mimi si hardworking.
Juu niko hapa na wewe tunadu.
Eh?
Hii si kuwork hard.
You are not hardworking out there.
Ai, ai. Alafu let me tell you, those women never used to go to work kama wazee ati wanaenda huko kwa No, shamba ni kitu umempea.
Out there. I'm talking about there. So they used to go to the shamba.
Hata mimi ukanipea shamba saa hii, natulia kababa.
Unajua kushika shamba? Unajua kushika jembe?
Natulia. Ndalima, nipe uone, nipe nyumba, nipe shamba, nijenge. Uone kama ndakusumbua. Siwezi kusumbua. Nakusumbua kwa nini?
Producer umeniweka hapa niroastiwe usafa.
Bro, nakusumbua kwa nini? Ona, kama
I've had numerous shows, my mind iko mbali hata.
oh, wewe umekubali. Kama utanipea shamba, unipee nyumba, si ndio? Silipi kitu kwa hiyo nyumba, si nini chakula yoyote, sitoi.
Alright.
Mimi kazi yangu ni kuamka, niende nipande pande tu vitu.
Leave alone that.
Watoto wangu unasomesha.
Let's do this. Let's do this. The world has evolved.
Continue evolving.
Listen, Sikia, the world has evolved. And the kind of lifestyle unasema ya kitambo cannot be what is there present as at now.
And people have money. Nah, people have, but people have money right now.
Unasikiza? Unasikiza?
Money has
Hizo shamba kubwa ziko saizi. Unasikiza?
But kuna pesa.
And then kitambo the space of a woman in the society pia ilikuwa limited kidogo. Unaona? Like they were allowed like to go yani ilikuwa limited. Shule waendi sana nini whatever. But right now, now that the lady has been given even a more priority than man kwa society, wameenda shule kutuliko wanaume. Listen, wameenda shule, wako mbele yetu kabisa. They've got better jobs than even men. Unaelewa? So ukianza kufikiria mambo ya providence No, yeah.
So ndo unataka pesa yangu ya nini?
Right now we are almost equal.
Pesa, who said?
We're almost equal.
Who say, can you give birth?
Tumewekwa.
Can you give
Tumewekwa.
Can you give birth?
Weka uwezi Tumewekwa.
Can you carry a kid for nine? Unaweza beba mtoto miezi 9 wewe?
Men, wale wamewekwa.
Utapush.
Sio ubaya hata kuwekwa siku hizi.
Ah, shauri Wawekwe, mimi siwekani.
Wamewekwa.
Wawekwe, mimi siwekani. Mi ndawekwa. Mimi siwekani, by the way.
Wanaume wamewekwa.
No, why do you want my money?
Eh?
For what?
Because you have money. If you have money, you have money.
No, for what? I have money for me and my kids and my parents.
Jen, Jen.
What do you Which husband?
Eh?
The husband is the provider of my home. That man should give me security, should keep me safe.
Security.
Yes.
So that means you cannot date a broke man.
So the moment at me I'm starting to give you money, no, red flag.
So That means you cannot date a broke man.
I can't.
Who are the rich men?
See, I don't even care.
Are you dating right now? Are you
Better I suffer alone than suffer with a man.
Are you dating right now? Are you dating right now?
I don't know even if I'm dating. I don't know.
How many relationships have you broken because of money?
I don't know.
Yes.
Next question.
Ladies, we can't date broke.
Yes. You have your money, I have my money. We meet in the middle, but you provide for me.
Ah, that's brokenness.
What are you trying to do? Nyi mnajaribu kusema aje?
Unajua Jen anaongea mpaka anashindwa kureply. Juu nashangaa pedi, huyu ni pedi yupi huyu mazee? Sielewi huyu pedi.
Mimi ndo
Like imagine anasema she earns 50,000, I earn 50,000, but she wants to eat my money.
Yes. Yeah. My money is for emergency.
That's for emergency.
No, yours is for nini right now.
My parents.
Kanyari anafaa kuwekelea mkono by the way. And I'm very serious.
Mi Kanyari hata hizi niona kwa chachi yake.
Kanyari anafaa muwekelee mkono by the way.
Juu ya Juu ya Juu ya No.
On a very serious note. Eh? The notion.
Let me tell you, the moment you start eating my money, unataka nikuheshimu saa ngapi?
Sitaki heshima, I want to
Oh.
Kwani heshima ni pesa?
So, mimi naye sitaki mtu ati anakula pesa. Mimi nataka mtu ninaheshimu. Me I want somebody ati
So you're flexible kula pesa mwanaume lakini yako isionjwe.
Unaonja kwa nini?
Okay, what is the role of your money?
My money. Investment, my parents, my kids, like boosting nini, my biasharas.
Nini?
Nikiamua tu kukusurprise labda ile siku kuna birthday yako ama siku yenye umefanya kitu yenye nasikia tu ni, lakini by the way, sasa si hiyo ni pesa emergency. Juu hata ya nails na nywele ni wewe unanipea.
Pili ni yako.
Hata ya nywele na nails ni wewe unanipea. So yangu ni emergency. Hata vile unaniangalia, why are you looking at me?
Napata 50,000 monthly, unapata 50,000.
Ehe. Kwa hiyo nyumba kuna how much?
I need to pay rent.
You pay.
I need to make your nails. I need to make sure you're going to the spa.
Yeah, my hair, everything. Everything, like, yeah. Na ndio unaambiaga wanawake ni kama kuingia kwa shopping.
Jen, Jen. To cut tuanze upya ama uko tu sawa?
Niko sawa. Guys. So let me tell you, ndio unaambiango wanawake ni kama kuingia kwa supermarket.
But on this show, I'm not speaking anything.
You can't speak.
I'm just hearing her mind.
Ladies first. Hmm? Guys, ladies first. So ndo unaambiago wanawake ni kama ukiingia kwa supermarket, you take nini vitu ziko kwa price list yako. Kitu una afford, kitu afford wachana nayo. Eh? We enda chukua mtu mwenye unataka kupeanga pesa ya kinyozi 50 bob, mtu mwenye atengenezi nails, chukua wako.
Sasa
Aki ukiangalia kuja watu wako. Do you want to tell me, like sahi to assume you want to get a girl who is driving, unaona? Na utaki kumbuyia mafuta ya gari.
Mafuta ya nini? Sasa kama mimi nimeshindwa kununua hiyo gari, enda kona gari. What do you expect?
Hapo penye gari hapo
Na mbona unataka kumdate? Mbona una
Kunidate.
Si ndiye akuwa ni drive crazy na gari.
Pia nataka kunidate.
Ah, ah.
But then, Nowadays niko kwa nikiwa jam siku hizi naona like many ladies have the best vehicles.
Now you guys are going. Yeah, we are doing it.
Yeah, they're doing it.
Na utakuta most of those ladies, hizo gari mtu amepewa na mtu wake.
Z,
Hiyo gari inaingia. No.
Hakuna shamba wa
Yes, nani alibuy hiyo shamba? Utakuta hata kama ni investment yake, and that girl does not have a poor boyfriend. Chunguza uone. Chunguza, hana poor boyfriend.
Hiyo ni karibu na mtu ya Take that.
Hakuna. Labda mamas ni sawa, lakini huyo dem ako na gari,
Just zoom in her, aongee tu peke yake. Jisieleke.
Huyo dem ako na gari hana poor boyfriend. Comment section mtuambie.
Huyo dem ako na gari ana poor boyfriend na ana a working boyfriend. Ako na boyfriend who is driving maybe a better car than hers.
Like most of the guys, most of the time tunapitana.
Jane, are you okay?
Very okay, guys. Mwah, I'm okay.
Si ndio? So is that a good life?
Tunampeana bure. Producer, tunapeana Jane bure.
Mimi si bure. Mimi si bure, guys.
Huyu hata tutaki.
Mimi hata si bure. Mi hadi by the way hata siwezi kuwa bure.
Mwenye anataka
Mwenye anataka Jane, by the way, we are advertising her officially for free. If you can manage her, sisi tumekuachia.
Mimi si bure.
Wala sisi tumekuachilia unaenda for free.
Ai. Wewe unataka kukula, ngoja. Mbona una ni sawa.
Usituite negotiation table, please.
Mbona unataka kukula pesa ya mwanamke?
Ni pesa yetu. The moment tumeoana, your money is my money, my money is your money.
Ah, no. And that's why wababas are winning.
They're not winning.
And you're supporting wababas.
Wababas and unaona kuna hii group ya millennials.
Their babas are winning.
No.
Do you know who is mbabas?
Kuna, no, I don't care. Kuna mbabas ni mtu ana provide 100%.
Hata ule anatembea hivi ni unajua ni mbabas.
No, mi mbaba zinaongelelea mtu ana provide 100%.
Si huyo mwenye ako hivyo lakini ako na mali nyingi anakupea tu 100%.
No. Sasa huyo ni mbabas. So, and that's unakuta sahii hadi ndoa za Gen Z hazisurvive. Kwa nini? Gen Z watu wanaoana 1 2 3, mmeoana 1 month, 2 months, 1 year. Ah, dem anaona kumbe hata anaweza tengeneza pesa mingi kukuliko na wewe unataka kukula pesa yake, anatoka na kuacha. 'Cause let me tell you, women, no, it's not a stupid woman.
That is a stupid woman.
She's very right. No, she's very right.
Jamaa mimi ananishtua tu. Yaani hata siji.
'Cause women want security. Women want security.
Sasa
Hey, me, I'm not building any man.
security ya woman.
Wewe unataka
Unafaa kumwacha.
Do you have anyone who can talk with Jen?
wana ati tufanye
Psycho, you can argue with Jen? Can you argue with Jen?
tulete mabausa. Wewe nikuulize, unakulanga pesa ya huyo dem? Unakulanga pesa ya huyo dem?
You can argue with Jen?
Ah, unakulanga, mbona wewe unaongea na ako na mtu? Unakulanga pesa ya huyo dem? Anakulanga zako?
Anakulanga za yule watu no.
Ah, tuambie, anakulanga zako?
Ah,
Mimi nakulanga za wangu.
Alafu
achana producers wakae.
wewe una mtu.
It will depend na situation.
Mimi nakulanga za wangu.
If like, okay, you're ana provide time yenye akona time yenye ana, I can give.
Anakosa kwa nini?
Achana.
Unasikia? Unaona?
Mtu ukosa,
By the way,
Thank you, mtu kosa, mtu kosa.
mtu ukosa. In life mtu ukosa.
Thank you. Mtu kosa, jana. Mtu kosa.
Mtu ukosa.
Yes.
Anakosa kwa nini?
Tungekuwa set moja sisi wote.
Nawekea sasa mkuje leo yalo
Juu venye mi niko saa hii.
Anakosa kwa nini?
Tuwaletea mic so
Ananiringia tu juu siko fresh. Unavyo nipata asubuhi. Piga nduru.
Nakutafuta asubuhi tusikie kenye utasema. Anyways guys, mweke hapo kwa comment section. Pesa ya nani ni ya nani na tunafaa cause wewe unataka nikuulize, do you want 50/50?
Si 50-50 is the norm.
Kuna 50/50 but ona kuna 50.
But we are in 20.
This is 2026.
No, tukatae kuna 50/50 but kwa finances, kwa finances.
Hello.
It is not 1996. It is just know it is 2026.
No, it's fine. Hapana. Unalipa rent ananunua shopping.
Yeah?
Unalipa rent ananunua shopping.
Yes.
Guys, me, I'm not doing this with this one.
Nalipia first born fees, nalipia second born.
Oh no, cut it.
Thank you.
Cut.
That is it.
Yeah.
No, not, no, no.
That is it.
Ladies don't accept such. Unaona hawa?
That is it.
These men will, you will help.
Mi nanunua gari ye ni kufuel.
Hakuna, hawa ndio utabuild alafu mtu aende
Mi
But
akimbie kwa msichana mwenye anakula
nikilipia
I
kila kitu yenye
insurance
have a suggestion, sir. Do not niambia.
umetengeneza.
Unaweza kuwa kama wewe na bwana wako, mtanunua gari different, ama mtanunua gari moja. Mtanunua gari different.
Kila mtu na yake.
Haya.
Yeah. Hiba ona
Gari gani?
Gari ni moja.
mjukuu.
Gari ni moja.
Zii, gari ni moja aje?
Ni moja.
Kila mtu na okay, kila mtu na gari yake yenye kila mtu amejinunulia.
Ni sawa, lakini pia utaongeza yangu.
Anafanya nini?
Mi nikuwe na mbili, we moja.
Ah ah.
Bibi anunue gari peke yako.
Niko
Siwezi panda gari yake.
Usipande yangu na mi ndapandaga yako. Gari yako ni yetu.
Sasa unaona.
mimi nataka. But unaona ni mentality utabaki single.
Sita. Ni sawa. I'm not complaining. Am I complaining?
Eh?
Am I complaining?
Hata mimi ushanitishia.
I'm not complaining.
Hiyo ni alarm. Na hii kitu post by the way.
Hey.
Utapata mtu pako na wakanyari ya kubariki tena.
Mi nini? Ni sawa. Me, I'm not complaining.
Unasema babu amekataa.
But me, I'm not building. Let me tell you what, I'm not building with any man.
Mababu
Me, I'm coming to eat what you have built.
So unasikia kitu inaitwa sama dharau.
Ehe. Ndio.
Sasa let me ask you, how mademu wako na hizi, how mademu wako na hizi standards?
Itakuwa hapo.
What do they bring on the table?
Ah, wameamua kuniua kwa hii studio.
What are you bringing on the table? What are you bringing on the table?
I'm the table.
Na sikia.
I'm the table itself.
Who are you?
Bure kabisa. With rubber stamp, tumestamp hiyo. Bure kabisa.
Do you think you're alone?
Ni ukweli, I know, najua.
Me, I'm the table itself. Me, I'm not bringing anything.
Hiyo table tuvunje tuuze.
We don't want that table.
Hakuna kitu ina.
Me, I'm the table.
We can find it somewhere else.
Ukitaka univunje, ukitaka uniuze, sawa.
We can find somewhere else.
Tuuze table.
Cheaper price.
Ukitaka uuze table, ukitaka uvunje table, ama uamue uwekelee vitu juu ya table.
There's a proverb that says, kama huwezi kufua samaki
Hiyo table kama ndio table naiuza asubuhi.
ndio?
But I hope you're not talking reality.
Kama huwezi fuga ng'ombe nunua maziwa. The cheaper side is you to choose. Ng'ombe inachungwa na jua ya jumbo imekuja.
Hey.
Kufuga ni rahisi tu. Nunua asubuhi, mambo kuisha.
Sasa hapo in short tuseme hivi, hapo hivyo badala ya kupenda story mingi.
Kuosha vyombo.
Hiyo ni kama anataka ninunue, sio unataka pesa ngapi?
Guys,
Hiyo ni kama unaniuzia.
Unaniuzia.
nini ng'ombe?
Hata story mingi.
Ama nini?
Like ati mwanaume ndo provider peke yake, like you can do anything.
Unasema.
No, I've not said I can't do anything, but I'm going to do my feminine duties.
Like,
I will cook and clean for you. I will prepare you for work.
mama we have global.
It's fine.
Okay.
Ukileta mama fua na Glovo mia, hata utabuy washing machine. Hata kwa hiyo washing machine kunahitaji mtu wa kuweka hizo nguo hapo ndani.
See, I can do that.
Ngoja.
Kwanza we don't do favors.
Kwa hiyo washing machine inahitaji mtu wa kufanya kuweka hizo vitu hapo. Dishwasher inahitaji mtu wa kuweka hizo dish hapo.
We can do that.
Kucook kama kuna chef pia.
Global.
Let me tell you one thing.
Shanga.
Mimi I'll be the feminine part in your life. I won't be a masculine in your life.
Well, you know, men, we normally do favors to women.
You do favors to us. How?
We normally do it. Because we can do all those things by ourselves. I can cook, I can wash.
Okay, mi hata part yangu si hiyo.
I can buy that one 200 book and wait.
Now why are you choosing me? For love.
Not for love. Like sympathy.
You choose us because you are sympathizing. Nani amewaambia?
Umehurumiwa.
Actually, akikuja kama ni shabiki, actually hiyo ni sympathy.
No. No, si sympathy. No.
Actually, akikuja kama ni msafiri,
Sympathy.
Ushaona hii, ushaiona hii, ushaiona no.
I'm already developed. Lakini sasa hapo hivyo ni
Ushaiona hii TikTok?
If you can't toil with me, that's sympathy.
love.
Like,
No.
Hiyo ni sympathy.
let me help.
Ushaiona hii TikTok video yenye huyu jamaa anaulizanga aje majamaa ati can you live in the world without women? Men always say no, but women always say yes. So nani wanaishi bila, wanaweza survive bila wengine? You guys, you can't survive without.
We can't, bana.
No, you can't.
We can without women.
You can't survive without women.
We can't, bana.
You can't.
We can't, bana. I survived without them in 9 months.
You can't. No.
I don't know what happened come from.
Si ungesema lifetime. What is wapi?
We can't.
Si ungesema lifetime. You men cannot survive without women, but women can survive without men. So
Eh.
Women cannot.
yeah, we can.
They parade themselves that
At me women can survive without men.
No. Hey!
Women hawezi, women hawezi.
Women can, men hawawezi.
Nani wana initiate kurudiana kati ya men na women?
No, nani alisema?
Nani wana initiate?
Wacha nikwambie.
Nani wana parade pale Koinange?
Ni sawa. Lakini wacha nikwambie, kurudiana inakuanga ya
Women,
Umeona Koinange wanaume?
wanaume.
they can't survive without.
Men always come back to their exes.
Umeona Koinange wanaume?
Men always come back to their exes. Na ukiona ex wajarudiana na mtu wake, ni mwanamke alikataa. Juu mwanamke akisema tu yes, ni hivyo.
Hakuna mwanaume ndo make decision.
Mwanaume decision.
Like inategemea in which step.
No, akiamua ona, tuseme for example ni sawa, tumekosana, umeamua ukakuja kunitafuta, si ndio? Ukaniambia oh, nini nini, sijui ilikuwa makosa turudia. Nikisema no ni no.
Hakuna cha no.
Hapana.
Nikisema no ni no.
Mimi nataka ni kubali
Nikiamua sikurudi,
We need to
tena nikuache.
sikurudi.
hit the law just before.
Hakuna kitu najitetea hapa bana.
That's the thing. Wewe unataka kuniambia, oh sorry, I'm speaking well but allow me to. So what niambia I'm going back to my ex because I want to stay with her. I want to kick the law.
You, yeah. No, you have not the grass.
I want to smash the law.
No, the grass is not greener.
And then tunaeleza mainjili.
The grass is not greener on the other side.
I will always say,
The grass is not greener on the other side.
kufuli inafunguliwa na vifungo mingi ni useless.
No, the grass is not greener.
Even the goalkeeper akifunga sasa tunamchange.
The grass is not.
But the striker we
Na kifungu inafungua kifungu ni
master key.
Tashangaa Jen.
That's the life.
And that's, it's fine.
You can't tell me that. That's the life.
Tukatai.
That's the life.
Tukatai.
Goalkeeper anafungwa sana tunamfukuza kwa hata fukuza striker
By the Jen, outside of the podcast, by the I hope this is not you. I hope it's for content.
It's very true. It's true. This is not content.
ama sisi kweli.
This is reality.
Goalkeeper mwenye anafungwa kwa timu tunamfukuza.
Sijakataa, lakini
Asonge.
utafuta mwingine akae
nimekwambia,
But
pale.
let me tell you one thing. If you cannot provide for your woman, leave that woman alone.
acha nipige do.
It's as simple as that. If you cannot, if you're feeling the pain,
Woman ako na career yake.
Si ukae peke yako, si basi ukae na career yako.
Mimi na the own career. Wewe niambie you have your own career alafu unakuja ati you want to go in my career.
Si basi stay with your own career.
What's the end game?
What is the problem, Ju? Because you stay with your career, I stay with mine. Why are you needing me?
I'm not
If you have your career, why?
You're crying for me every day. Like,
Who is crying for you? Who is crying?
Me. Have you ever seen me crying?
Who is crying for you? Me, I'm not crying for you.
You always cry. Even they don't want to eat.
Guys, hebu mtu amue tu lifestyle anataka. Let me check. Choose your struggles. Choose your struggles.
Even always cry.
A 50/50 man or a 100% provider. Choose your struggles. Me, I'm choosing mine. 100% provider. Mtu achague struggles zake tafadhali.
Unaona hiyo 100%, unakuta mademu wanakonga like they always complain. Like these guys sijui anafanya nini.
Fanya hizo vitu zote kama una provide. Juu, wacha nikuulize.
Let me summarize. We are the prize.
Who is the prize? Men are the prize.
Men is the Men are the prize, obviously.
Men are the prize.
Yes.
To which women?
Si unaona bado sikiza, sikiza, sikiza.
Hatukuwa na milioni ngapi? Hawezi kubadilisha mkutano na
Ngoja, mjukuu, mjukuu.
The source of providence is the prize.
Mjukuu.
Si umesema hivyo?
Wait, do you have a girlfriend?
Ah, stop asking personal things.
No, no, no. Do you have a girlfriend?
Stop asking personal things.
No, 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 no.
Men are the prize.
No, do you have a girlfriend?
Men are the prize.
Yes.
Even if you are there, men are the prize.
No, do you have a girlfriend? So you are the prize in your relationship.
Yeah, exactly.
Si hata umesema men are the prize.
Wait, you're the prize in your relationship.
If I am in one, I am.
No, if you say if it's true.
Oh, yeah, that's
Are you the prize in your own relationship?
You're the prize.
I will be the prize.
No, no. Are you the prize in that relationship?
I'm not in a relationship, but I'm the prize.
So you're not even the prize, first of all. Ati ndio ukuwe na you even know the prize.
You are the prize. You mean say
Guys, baby girls, madem hapo nje, choose your struggles. These are your men, eh? Choose your struggles, eh? Ulie kwa Range Rover ama ucheke kwa 50-50.
Anateseka sana.
50-50.
Siwezi kuja ati naenda kuishi kwenyu, even your father cannot allow. But my father is going to allow you because of sympathy. But your father cannot allow me going to your place. Ati umeleta dume kufanya nini kwa mamangu, but my father is going to allow. Mlete tu. Kindly mlete sympathy.
One thing
Lot of Jezebel.
You know, women, Mi sikatai.
Between money and a girl, one thing will kill the other.
But let me tell you, women we are naambiwa kiumbe dhaifu. Tuko hapo kwa kiumbe dhaifu.
Kumbe
They're going to scream.
So wacha ni
niambie ukweli sasa. Yes, sasa umeanza kuongea.
wanawake ni kiumbe dhaifu. Kumaanisha Wanawake ni kiumbe dhaifu kumaanisha we are financially, mentally, physically
3 minutes kumaliza.
Challenge.
disabled. We kama when we have a man, we are all that disabled. So mi nikiwa tu na wewe, mi ni msoto hadi mentally pia utafikiria on our behalf. Yes, please, because mi ni kiumbe by the way, mi am kiumbe dhaifu. So financially mi ni kiumbe dhaifu, mentally mi ni kiumbe tunatumia tu wewe, you lead, we follow. As simple, me I'm as simple as that. You lead financially, we follow.
We don't have the si hatuna shida hapo.
You lead mentally, we follow.
Shida tuko nayo.
You lead physically, we follow. Me, I
If I'm staying with a woman and then 2 years to 3 years, I'm not seeing any progress.
Si mi ni kiumbe dhaifu.
I don't mind kiumbe dhaifu. Sasa sitaki sympathy. If I'm staying with you 2 years, 3 years, I'm not seeing any progress in you.
Wewe mwenyewe umesema you want us because you are sympathizing. Si basi you see sympathize, sympathize. No, sympathize for the rest of your life and sympathize financially, physically and mentally. We are disabled. No, we are disabled. You want women. We are disabled.
Jena anafikiria hii ni 1996.
Wanawake ni kiumbe dhaifu.
Si ungezaliwa hizo miaka za mababu basi.
Ni sawa nilizaliwa sahi lakini mi I can't. Like I can't. If I have a man by my side,
We want kids, but not women. Sure.
You want kids.
But not women.
You give birth yourself.
So do this.
Sijui wenyewe mjizalie.
Wewe na hii mentality, wewe na hii mentality, heri ulipwe uzalie mwanaume na uende, sawa?
So unataka nikuzalie?
Simple.
That's where we are heading to.
Shauri yenyu.
So you want money?
Yeah, me I want money.
So after you give me a child, you leave. For good.
And you give me money.
Eh?
Take go with my child.
Your child or my child?
No, it's my child.
So you have paid for him.
So guys, hebu hapo kwa comment section mtu tu aseme ke what are your, hebu choose your struggles. 50-50 or 100% provider. Madam, Let's do that thing. I don't know what these men are talking about. Hawa ndio wako.
Vika,
Guys, subscribe to the Your Story podcast and why they are trending and this Moshene segment.
Yeah.
See you on the next one.
One time.
Huyu ameshindwa kuongea hadi. No.